Mzee wa Kijapani mwenye umri wa miaka 88 ambaye wakati fulani alikuwa mfungwa aliyetumikia kifungo kwa muda mrefu zaidi duniani amekabidhiwa rozari iliyobarikiwa na Baba Mtakatifu Francisco. Askofu Mkuu Isao Kikuchi wa Tokyo hivi karibuni alipomtembelea Iwao Hakamada, bondia wa zamani na aliyebadili dini na kuwa Mkatoliki, ili kufanya uwasilishaji wa zawadi ya upapa kwa mwana octogenarian ambaye sasa hana hatia. Kufuatia kuachiwa kwake kutoka gerezani mnamo mwaka 2014 kwa sababu ya ushahidi mpya wa DNA baada ya miaka 48 kwenye safu ya kunyongwa. Hakamada bado hakutangazwa rasmi kuwa hana hatia hadi kuachiliwa kwake kwa uhakika mwongo mmoja baadaye. Niliandamana na mama Mkatoliki kutoka Tokyo ambaye amekuwa akifanya kazi bila kuchoka ili kumuunga mkono Bwana Hakamada ili kuthibitisha kutokuwa na hatia, Askofu Mkuu Kikuchi aliwaambia wanahabari. Hakamada anakabiliwa na athari mbaya za kisaikolojia kutokana na kufungwa kwa muda mrefu na hofu ya kila siku ya kunyongwa kwa nusu karne. Chini ya mfumo wa mahakama ya Kijapani, waziri wa sheria angeweza kutia saini amri ya kunyongwa wakati wowote, ambayo ingewasilishwa kwa mfungwa asubuhi tu ya kifo chake. Hakamada alihukumiwa kifo mnamo Machi mwaka 1968 baada ya kuhukumiwa kwa mauaji mengi ya 1966 yalihusisha mauaji ya bosi wake kwenye ufungaji wa kutengeneza maharagwe ya soya na ya mke wa mtu na watoto wawili. Tangu mwanzo, Hakamada alitangaza kutokuwa na hatia, akidai kwamba ungamo la awali lililazimishwa na kesi hiyo ilitokana na ushahidi uliowekwa. Kusikilizwa upya kwa kesi yake mnamo mwaka 2024 iligundua kuwa polisi walikuwa wametengeneza ushahidi dhidi yake wakati wa kuhukumiwa kwake kwa mara ya kwanza na kumwachilia Hakamada, uamuzi ambao ulikuwa wa uhakika wakati upande wa mashtaka ulitaka kukata rufaa. Leo Askofu Mkuu Kikuchi alisema Hakamada ni mtu aliyejeruhiwa, huku akisisitiza mkazo ambapo Hakamada alikuwa nao wakati wa kifungo chake cha muda mrefu. Hakamada amekuwa ishara ya harakati za kupinga hukumu ya kifo nchini Japani. Kikuchi alieleza jinsi mnamo Oktoba 2024 wakati wa sinodi ya maaskofu juu ya sinodi iliyomjumuisha Baba Mtakatifu Francisco, labda mpinzani wa hukumu ya kifo alionekana zaidi ulimwenguni juu ya kuachiliwa kwa Hakamada. Baadaye Baba Mtakatifu Francisco alituma barua ya pongezi na huruma kwa ajili ya mateso aliyovumilia Hakamada, pamoja na rozari iliyobarikiwa kibinafsi ambayo ilisafirishwa hadi Japani na sekretarieti ya jimbo la Vatican.